Maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo ambao unafungua maeneo yote. Kama jinsi imani ilivyo ni fedha ya dunia, maombi pia ni connection ya kiulimwengu. Mahali popote katika ulimwengu huu unaweza kuunganishwa na watu wa kimataifa kupitia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona yule Ana na Simeoni waliomba, waliomba, Luka 1, waliomba, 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 sio mwaka moja, sio mwaka miwili, waliomba, waliomba mpaka Yesu alipozaliwa. Mpaka Yesu alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, Simoni alivyomsikia yule mtoto akasema, sasa Bwana, nimeuona wokovu wako, nimeuona wokovu wako, mruhusu mtumishi wako sasa aweze kupumzika. Maanake nini? Mwombaji anakuwa wa kwanza kuzishika baraka za baraka ambazo anaziombea. Yule Ana alikuwa mama mjane, akaenda kanisani, hekaluni, akaomba, akaomba. Siku Yesu ameletwa hekaluni, watu wawili wa kwanza kumshuhudia alikuwa ni Simeoni, alikuwa ni Ana. Kwa sababu gani? Walikuwa waombaji, walikuwa waombaji. Na wewe mwombaji utakuwa mtu wa kwanza kushuhudia baraka za watoto wako, baraka za ukoo wenu, baraka za mtaa wenu, baraka ya ofisi yako, baraka ya maisha yako. Mungu hatakawia, Mungu hatakuacha, Mungu hatanyamaza mpaka atende, mpaka atende. Na kuombea katika neema ya Kristo Yesu, ninakuombea siku ya leo ya kwamba usimame tena, usimame tena, usichoke. Safisha tena upanga wako, safisha tena upanga wako, safisha upanga wako, endelea kupigana vita, maana amesema niko pamoja nawe, niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ukamilifu wa dahari ni nini? Mpaka ushindi wangu, ushindi wako utakapopatikana. Anasema msinyamaze mpaka amethibitisha Yerusalemu, mpaka ameimarisha Yerusalemu, mpaka ameimarisha ndoa, mpaka ameimarisha familia, mpaka ameimarisha maisha yetu, mpaka ameimarisha kanisa lake. Tusinyamaze, enyi tupigao kelele, tusinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Mwombaji anakuwa ndio daraja, anakuwa ndio daraja. Na hizi huduma za waombaji mara nyingi hazionekani sana, na ndio maana watu wengi tunatamani niwe nabii, niwe aposto, niwe mchungaji, niwe sijui nani. Huduma ya maombi haionekani sana, lakini kanisa lolote, nchi yoyote, familia yoyote, pasipo waombaji, pasipo mwombaji, nakwambia hautaona matokeo, hautaona matokeo. Watu wengi waga tunaangalia mchungaji anayehubiri, tunaangalia mtume, tunaangalia nabii anayekutabiria, lakini tunasahau waombaji ambao wanaombea mafuta juu ya huyo mtumishi, juu ya huyo nabii, juu ya hiyo familia. Watu wengi ukiona unasema familia kina fulani imebarikiwa, nakwambia fuatilia. Unavyomuona Timotheo ni kwa sababu ya bibi yake alikuwa ameokoka, alimwombea Timotheo. Mamake alikuwa ameokoka, wakamwombea Timotheo, wakamfunda Timotheo, wakamwongoza Timotheo. Kwa hiyo unapoona mafanikio ya familia yoyote, ya nchi yoyote, ya ofisi yoyote, ya ndoa yoyote, yuko mwombaji. Kama kwenye ndoa baba akiwa mwombaji, kama kwenye ndoa mama akiwa mwombaji, watoto wakiwa waombaji, nakwambia hakuna mahali shetani anaweza akapata upenyo wa kuingia, wa kuwatawanya, wa kuwavuruga. Kwa sababu gani? Yuko mwombaji amesimama kwenye boma, amesimama kwenye boma. Yuko mwombaji amesimama kwenye boma ili adui asipate nafasi na kuliharibu boma hilo. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo weka hazina yako, hazina yako iwe kwa Mungu, hazina yako iwe kwa Mungu. Maombi ambayo unayaomba leo ni akiba ya kizazi, ya vizazi, ya watoto wetu, ya ofisi yako, ya maeneo mbalimbali. Unajua kwa nini watu wengi wazee wakifa familia inasambaratika? Unakuta palikuwa hakuna muombaji. Unajua kwa nini miradi mingi yule aliyeanzisha akifa inasambaratika? Kwa sababu palikuwa hakuna waombaji kwenye hiyo miradi. Unajua kwa nini hata makanisa, hata huduma mbalimbali, kazi mbalimbali zinakufa?
Makampuni makubwa yanakufa baada ya yule mwanzilishi kufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna waombaji. Mwombaji ni mtu ambaye anasimama kwenye nafasi, anasimama kwenye nafasi, anasimama kwenye nafasi. Na ukiwa mwombaji, nakwambia utakuwa wa pili kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wa pili kumiliki, utakuwa wa pili kumiliki, utakuwa wa pili kumiliki. Mwombaji ni kama mpiganaji aliye mstari wa mbele, aliye mstari wa mbele, aliye mstari wa mbele. Joshua ni mfano wa mwombaji mzuri, maana alipigana vita, alipigana vita hata Musa alivyoondoka, Mungu akamwinua Joshua. Kwa sababu gani? Alijua huyu anaijua siri ya ushindi, ametembea na mtumishi wake, ametembea kwa karibu na mtumishi wake. Nakwambia hata Elisha alikuwa mwombaji mzuri wa Eliya, na ndio maana hata Eliya alipoinuliwa, nani aliyefuata? Alifuata Elisha. Alipata upako maradufu, alipata upako maradufu. Maana yake ni nini? Kila ambacho unakiombea unapata mara mbili, unapata mara mbili, unapata mara mbili, unapata mara mbili. Kwa hiyo maana yake, hebu piga mahesabu kama unaombea watu wa familia yako, kwa mfano watoto wa ukoo wenu, wa familia yenu wako 8, wako 9, unawaombea baraka, unaombea uponyaji, unaombea ushindi, unaombea mafanikio, na kuambia wewe familia yako itastawi zaidi, itabarikiwa zaidi. Inaweza isionekane kwa macho ya damu na nyama, yanaweza kuonekana maisha yenu yako duni, yako chini, lakini amani ya Mungu iliyo ndani ya hiyo familia yako, utulivu ulio ndani ya familia yako unashinda ndugu zako walio na magari na majumba ya kifahari, maana hawalali kwenye vitanda vyao, hawalali kwenye nyumba zao, hawaendeshi magari kwa amani. Kwa sababu gani? Njia zao ni za uharibifu, njia zao ni za mauti, lakini wewe mwombaji utakuja kumiliki sehemu yao, utakuja kumiliki eneo lao, maana kwa sababu wewe ndio ambao umetengeneza njia kwa ajili yao, wewe ndio ambao umejitabisha kwa ajili yao. Kwa hiyo usichoke, usikate tamaa, endelea kuijaza ghala lako na maombi. Kuna siku Mungu atakukumbuka, kuna siku Mungu atakumbuka watoto wako, kuna siku Mungu atakumbuka maisha yako, kuna siku Mungu atabadilisha jina lako. Usijitazame leo, tazama kesho. Kesho yetu ni nzuri zaidi. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba kwenye kitabu kile cha Luka 10:19 Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa tunakwenda kuomba kila kilichopotea ndani ya maisha yetu kikarejeshwe, kikarejeshwe, kikarejeshwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ipokee hiyo neema.